Ulibadilishiwa ukawekwa in the name of Jesus Christ. Utakaa kwenye nafasi yako, kwenye nafasi yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nina nafasi yake in the mighty name of Jesus Christ. Weka mikono juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninaingia kwenye nafasi yangu, ninaingia kwenye nafasi yangu. Sitaki kujua ni nani alikutoa kwenye nafasi yako, lakini listen to me careful today. Mungu anakuweka kwenye nafasi yako, Baba atakuweka kwenye nafasi yako. Sitaki kujua ni nani alisema utafanikiwa, lakini Baba atakuweka kwenye nafasi yako. Sitaki kujua ni nani alisema hutaenda mbali, lakini Baba atakuleta na kukuweka kwenye nafasi yako. And that's why the Bible inasema, Isaiah chapter number 48, maandiko ametuambia kwamba atakuleta kwenye nafasi yako, akulete kwenye nafasi yako. Akishakuweka kwenye nafasi yako, mapenzi yake yanaanza kutimia. So many at the times ambapo haujakaa kwenye nafasi yako, lakini natabiri na kutangaza ya kwamba utakaa kwenye nafasi yako. Wachawi wapende wasipende, washirikina wapende wasipende, natangaza ya kwamba utakaa kwenye nafasi yako. Una watu wanapigana na wewe every time and every day.